Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Wakati tunawapongeza wenzetu, kaa la moto linawaka kwenye nchi hii, na mpaka sasa matumaini bado yapo kwa Simba ambaye anakwenda kwenye hatua ya playoff Kombe la Shirikisho. Nimemuuliza Zinga, twende kwako sasa, hebu turudi hapa na tuangaze Simba, wapinzani wake ni nani? Anakwenda playoff, draw ni kesho.
Naam, draw kesho.
Ehe, draw itachezeshwa kesho ili tupate kufahamu mpinzani wa Simba atakuwa ni nani. Lakini kabla ya draw, hebu tutajie orodha rasmi, Simba huenda akakutana na nani?
Kimsingi kwanza CAF anaweka kwenye categories mbalimbali ya hizi pot. Kunakuwa na pot namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4 kama ilivyo kwenye ligi ya mabingwa ambavyo Kawambwa ulisoma hapo awali, na kwenye shirikisho nako kuna hizo pots pia.
Ndio.
Sasa pot namba 1 inahusisha timu ambazo zina renki ya juu ama zina thamani ya juu kwenye points kwenye CAF, ama ndo timu kubwa zaidi kwenye points kwenye CAF. Ndio poti ambayo inapatikana klabu ya Simba. Klabu nyingine ambayo kwa haraka haraka nizisome ambazo zipo kwenye pot 1 ni TP Mazembe ambayo ndio namba 1, namba 2 ni Simba, namba 3 ni Zanaco ya Zambia, namba 4 ni ASEC Mimosas ya Ivory Coast, namba 5 ni Nouadhibou ya Mauritania, nambari 6 ni AS Otoho d'Oyo kutoka Congo, ile Congo ya Brazzaville. Alafu nambari 7 ni Rivers United. Kwa hiyo hizo timu ndio pot A, ndio timu kubwa zaidi, na hizi zote kumbuka zimetoka ligi ya mabingwa. Alafu kuna pot namba 2. Pot namba 2 ni timu zenye thamani ya chini kabisa, yani hizi renki yake ni ya chini kabisa, na hizi zilikuwepo kwenye ligi ya zilikuwepo kwenye shirikisho huku kwa awali. Hizo timu kuna Gor Mahia ya Kenya, kuna Marumo Gallants ya Afrika Kusini, kuna JS Saoura ya Algeria, kuna Red Arrow ya Zambia, kuna District Daring Club Motema Pembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Al Ahli Tripoli, GD Interclub ya Angola pamoja na Binga FC ya Mali. Sasa Simba kwa mujibu wa sheria, pot namba 1 anakutana na pot namba 2, pot namba 4 anakutana na pot namba 3.
Sawa.
Maana yake nini? Wapinzani wa Simba katika timu hizi 8 nitakazozitaja hapa za pot namba 2, Simba atakutana na moja yeyote katika hawa. Ikumbukwe Simba inabidi acheze mchezo mmoja ambao ni wa playoff ili aende group stage. Ndo sheria, maana watu wasifikirie kwamba Simba katoka kule ndo makundi moja kwa moja huko. Hapana.
Sasa swali ni kwamba hakuna timu yote ambayo ishaingia hatua ya makundi kwenye Kombe la Shirikisho.
Hakuna. Hakuna.
Kwa hiyo ni papatu papatu, atakayepita ndo ataunda makundi.
Anaenda, anaunda makundi. Sasa Simba katika timu 8 hizi inabidi akutane na mmoja. Namba 1 Gor Mahia ya Kenya. Namba 2 Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Namba 3 JS Saoura ya Algeria. Namba 4 Red Arrows ya Zambia. Namba 5 DC Motema Pembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Dezempe.
Dezempe.
Namba 6 Al Ahli Tripoli ya Libya. Namba 7 GD Interclub ya Angola. Nambari 8 na ndo ya mwisho ni Binga Football Club ya Mali. Kwa hiyo timu hizo 8 ambazo nimezitaja hapo, Simba itabidi akutane na mmoja katika hao wanane.
Rudia.
Namba 1 Gor Mahia ya Kenya,
Ndio, hawa ndugu zetu.
ndugu zetu wana Afrika Mashariki wenzetu.
Karibu tu hapo. Walete, walete.
Namba 2 Marumo Gallants ya Afrika Kusini.
Hatuwafahamu hawa, ndo mambo ya Jwaneng haya.
Tunafahamu hawa.
Hawa ndo walikuwa Bidvest.
Ah, wabadilisha jina eh?
Walikuwa Bidvest ikauzwa, kipindi kile.
Walimtoa Azam hawa? Kipindi kile. Hivyo walimtoa Azam au Azam aliwatoa?
Azam aliwatoa hawa.
Azam aliwatoa hawa, eh.
Yes. JS Saoura ya Algeria.
Ah, si tuliwapiga hapa kwa Mkapa? Si walikula tatu hapa? Au sawa?
Ndo
Ndo hao.
3-0. Dawa yako kuwachezesha Dawa yako kuwachezesha saa 9.
Simba ile. Namba 4 Red Arrows ya Zambia.
Hii akana Katema eh?
Namba 5 Dezempe DC Daring Club Motema Pembe Kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya, namba 6.
Hao sio wazuri sana. Kwamba sio watu wazuri sana. Wasitupe hao.
Subiri. Namba 6, Al Ahli Tripoli ya Libya.
Kwa hiyo biashara imeisha hapo.
Hapa biashara imeisha.
Si Al Ahly kashawekwa huko.
Biashara tayari imeshaisha.
Al Ahly huko.
Okay. Kwa hiyo CAF hawajatujibu lakini Al Ahly washawaweka huko.
Wako huko.
Kwa hiyo mtabaki na nyinyi wenyewe mtachagua majibu yenu mtakuwa nayo.
Majibu mtakuwa mshayapata eh? Sawa.
Alafu GD Interclub ya Angola nao wako hapo. Na wa mwisho ni Binga Football Club ya Mali. Sasa timu hizi zote kwa tathmini yangu binafsi,
Ndio.
kwa mustakabali wa taifa, ili Simba ifike hatua ya makundi, timu ambayo kwa mtazamo wangu ni hatari katika, of course hamna timu rahisi, ila timu ambayo ni hatari zaidi ambao wanaweza kuipa changamoto kubwa Simba, kwanza ni JS Saoura ya Algeria moja.
Of course, yeah.
Pili, Daring Club Motema Pembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tatu, Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Nne, Al Ahli Tripoli ya Libya. Hizo nne. Timu ambayo hizi nyingine hizi kama Binga FC, to be honest, Binga FC mimi sifahamu vizuri, kwa hiyo sitaki kuwatolea sana maelezo, ila hawa GD Interclub sio timu ya kutisha sana. Lakini Gor Mahia pia imepoteza sana ubora wake sasa hivi, na Red Arrows nao hawatishi sana. Kwa hiyo ingawaje nao wanatokea COSAFA, unajua hata Jwaneng Galaxy nao hawatishi sana na wanatokea COSAFA, lakini wamesurprise hapo. Kwa hiyo hizi timu za COSAFA hizi ni timu za kuziheshimu sana. Kuna siku nilisha kuzungumza na mara kadhaa nimekuwa nikizungumza, timu kutoka ukanda wa COSAFA ni za kuziogopa sana, kwa sababu wenyewe mpango wao wa kwanza, approach ya mchezo ni kushambulia, approach ya pili ni kushambulia, approach ya tatu ni kushambulia. Yaani wao ni timu ambayo ziko direct zinashambulia tu. Sasa hapa timu za COSAFA ziko nne, tatu, ziko tatu. Kuna Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini, kuna Red Arrows kutoka Zambia, alafu kuna GD Interclub kutoka Angola. Hizi timu tatu ni timu za kuziangalia, yani zina zile tabia za Jwaneng Galaxy kwa maana ya kushambulia, lakini hizi timu kama JS Saoura of course ni timu nzuri kwa maana ya ukanda ambao wanaotokea, pengine tunaweza tukaipa credit, wanatokea kwenye ukanda wa Waarabu ambao kwenye michezo ya aina hii ya playoff mara nyingi wanakuwa bora kwa home advantage. Unajua bora kukutana nao hawa kwenye group stage, michezo ambayo mnahesabiana points, lakini kwenye home away wanabadilika, wanakuwa threat sana. Kwa maana JS Saoura unaweza kuipa nafasi, lakini DC Motema Pembe nao wanawapa nafasi kwa sababu ya taifa pia ambalo wanatoka ni taifa la mpira, ingawaje wameanguka sana. Unajua Kawambwa, Afrika ya Kati, yani ukanda wa UNIFFAC, ukanda nambari 4 kimpira, hakuna timu hata moja ambayo ipo kwenye group stage ya Champions League. Hakuna hata moja ambayo imeenda. Na timu ambazo zimekuwa zikiwakilisha vizuri ukanda huo mara nyingi imekuwa AS Vita Club na TP Mazembe, sababu Kongo inatokea huko, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatokea ukanda wa kati. Hasa wenyewe hizo timu mbili zote zimetolewa kule, kwa hiyo hawana mwakilishi UNIFFAC, ukanda wa UNIFFAC. Ukanda mwingine ambao hauna mwakilishi ni ukanda wa, hapana, huu ukanda una mwakilishi lakini mmoja, kwa maana ukanda wa Afrika ya Magharibi mwakilishi yupo lakini ni mmoja, kwa maana ya Horoya kwenye ligi ya mabingwa hiyo.
Wako
Horoya peke yake.
ligi ya mabingwa sawa.
Horoya peke yake.
Shirikisho yupo ASEC.
Shirikisho wako wengi, hata ubinga wenyewe ni shirikisho.
Yes.
Kwa hiyo Afrika Magharibi kuna timu moja tu. Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA, huu ukanda wa Tanzania, kuna timu mbili ambazo zinawakilisha kule. Na hizi timu zote zinatokea kwenye taifa la Sudan kwa maana ya Al Hilal pamoja na Al Merrikh kutoka Sudan ndo nawakilisha. Afrika ya Kusini pengine sijui, inawezekana ikawa ni rekodi kutoa timu tano. Maana ukiacha Afrika ya Kaskazini ambako kuna Huu ukanda wa UNAF, ukanda namba 1 mataifa ya Kiarabu ambao wana timu 8 wenyewe. Yani timu ziko 16, alafu wao wana nusu, 8 ziko kwao.
Timu 8.
Alafu mataifa yao ni matano tu, timu 8 ziko kwao. Lakini ukanda Afrika Magharibi wana 1, Afrika Mashariki tuna 2, Afrika ya Kati hawana timu, Afrika ya Kusini na 5. Tano hizo ni zipi? Sagrada Esperança kutoka Angola, Jwaneng Galaxy kutoka Botswana, Amazulu kutoka Afrika Kusini, Petro Atletico de Luanda kutoka Angola, pamoja na Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini.
Sasa upi mustakabali wetu Mzinga? Ili tupate nafasi nne tena au ndo zimeyeyuka?
Hapana, nafasi nne zijayeyuka kwa sababu nafasi nne zinapatikana mashindano yanapomalizika, wana update msimamo, nani yuko wapi.
Ndio.
Na nafasi nne ikumbukwe, kwa faida ya msikilizaji tumkumbushe, ni mataifa 12 kwenye ranks za juu ambazo zina point, yani mataifa ambayo yana points nyingi. Tunaposema mataifa tunamaanisha ligi, yani namba 1 pale labda kuna Morocco, maanake ni ligi ya Morocco ina points nyingi zaidi. Labda namba 2 Tunisia, ligi ya Tunisia ina points nyingi zaidi ukiacha Morocco, na kadhalika na kadhalika, mpaka nafasi ya 12 ambayo kwa sasa inakaliwa na Tanzania. Sasa nafasi ya 12 ambapo kuna Tanzania wenyewe walitoa timu 4 kwa maana ya msimu huu wa ushiriki. Timu 4 zenyewe zote, timu 3 zimeshaaga mashindano. Of course na biashara naomba niwaweke hapo, ingawa haijatoka official statement, lakini naomba niwaweke hapo. Biashara
Kwani mpinzani wa Biashara umemuona kwenye zile timu au hujamuona?
ni Morocco. Ndio maana nikasema ingawaje sijaona taarifa rasmi.
Tutakutana nayo tu mbele ya safari.
Kwa hiyo kuna
Nimeona ujumbe hapa wa Chief Hassan Mhelela, naomba ni usome tu moja kwa moja.
ndio.
Anasema tusiweke dhana kwamba ili Simba afanikiwe lazima akutane na timu dhaifu. Simba akitaka ionekane ni timu kubwa, basi akutane na hizi timu kubwa wenzake.
Of course ni sahihi, lakini ni sahihi of course kama of course kwa nature ya Simba, yani kwa hapa ilipo. Unajua hata kwenye shirikisho kwa rank namna ambavyo wameirank Simba, wameirank timu namba 2 kwa ukubwa kwenye shirikisho, timu zote ambazo zipo shirikisho, Simba ni timu namba 2 kwa ukubwa ukiacha TP Mazembe, wamezirank hivyo kwenye poti zao namna ambavyo wamezipanga. Lakini kwa maslahi ya taifa, ndio maana hata mwanzo nilisema kwa maslahi ya taifa kuna huyu kuna huyu, lakini kwenye uhalisia sasa haimaanishi kwamba Simba eti anaweza kuzichallenge hizi timu zote ambazo ziko kwenye mapoti tofauti. Hapana, lazima tuwe wa kweli. Kuna timu hazipo kwenye hiyo poti namba 1, lakini ni bora kweli kweli na wamekuwa na performance nzuri. Kwa mfano Pyramid. Pyramid haipo kwenye hiyo poti ya namba 1, lakini ni timu hatari ambayo misimu miwili ya nyuma iliyopita, moja nusu finali, moja finali. RS Berkane alkadhalika, na wenyewe wamekuwa wakifanya vizuri, lakini hawapo kwenye hiyo pot. Kwa hiyo tunachojaribu kuangalia ni timu ambazo Simba ana uwezekano wa kwenda kuzichallenge. Kuna timu hapa akikutana nazo unaona kabisa ni 50 kwa 50 ama anakuwa kwenye wakati mgumu, lakini unajaribu kuangalia unafuu. Unafuu unaweza ukawa wapi? Ingawaje kila timu ambayo ipo kwenye shirikisho, to be honest, kila timu ambayo ipo kwenye shirikisho yani hawatamani kukutana na Simba kwa sababu ya ubora wake. Of course wanafahamu performance yake misimu mitatu iliyopita hiyo wamefanya vizuri, wamefika quarter final. Kwa hiyo kila mtu anafahamu kwamba Simba ni kigogo kwenye huku upande wa shirikisho. Kwa hiyo hawatamani kuonana na Simba, lakini haimaanishi kwamba Simba hawezi kuondolewa na hizi timu nyingine. Timu yote inaweza kumtoa, hizo ambazo tumesema kuwa ni dhaifu na hata hizo ambazo tumesema kuwa ni imara. Sasa tukienda kwenye swali lako la msingi Kawambwa, nilikuwa naendelea kulizungumzia hapa juu ya timu 12 ama mataifa 12 ambayo yanawakilisha na timu 4. Tanzania iko nafasi ya 12. Sasa basi, Tanzania nafasi ambayo wapo nafasi ya 12, nyuma yao kuna taifa la Cameroon ambalo lina points 16. Tanzania ina point 27.5. Cameroon wana points 16. Kuna Senegal inafuata nafasi ya 14, wana points 15. Kuna Ivory Coast wanafuata nafasi kuna Libya kwanza inafuata nafasi ya 15 ambao wenyewe wana points 13. Alafu kuna Ivory Coast nafasi ya 16 wenyewe wana pointi 9. Alafu kuna Kenya nafasi ya 17 wenyewe wana points 8. Sasa Hizi timu za kwa mfano kama Kenya na Ivory Coast hawatishi sana kwa namba ya points ambazo wako nazo. Wapinzani wetu wa karibu kwa maana ya Tanzania kwenye kupeleka timu nne ni hizi timu tatu, ni haya mataifa matatu kwa maana ya Libya, Senegal na Kameruni. Hawa ndo wapinzani watatu ambao wanaweza kuitishia Tanzania. Sasa hawa wapinzani watatu, Cameroon ambao wako nafasi ya 13, yani ndio yuko nyuma yetu hapa. Huyu Cameroon ana timu ipo shirikisho. Ligi ya mabingwa haipo, hawana timu. Wana timu ipo shirikisho ambao ni Coton Sport de Garoua.
Coton Sport
Hawa miongoni mwa timu za kuziombea njaa pamoja na hawa wasifike mbali, wanaweza kuharibu mipango. Kwanza kabla ya hayo yote, kwanza Simba ihakikishe inaenda group stage, washinde mchezo wao waende group stage, alafu hawa Coton Sport wasifike mbali. Lakini pia Senegal nafikiri hawana timu katika shirikisho, hata kwenye Champions League. Kwa nilivyoangalia sijaona timu yao, labda sijaona vizuri, lakini hawana timu huko.
hawana,
Ya, mpinzani ambaye anafuata ni Libya. Libya ndo wapinzani wanaotitisha zaidi mpaka sasa hivi kwa sababu wana timu mbili kwenye kombe la shirikisho na zenyewe zinasubiri playoff kwa maana ya Al Ittihad pamoja na Al Ahli Tripoli.
Tripoli.
Hizi timu mbili, kama hizi timu zote mbili zitaingia group stage, maanake Simba atakuwa anapambana na timu mbili kutoka Libya ambazo zikifika nafasi ya mbali kutokana na points watakazozikusanya, labda Simba isipofika nafasi ya mbali au hata kama Simba nao watafika mbali na hizi zimefika mbali, wenyewe wakikusanya alama nyingi, huenda Tanzania ikashusha, ingawaje ni ngumu. Kama Simba atafika group stage ni ngumu, kwa sababu Tanzania ina alama nyingi, alama 27 kwa alama 13, na hizi alama zinahesabiwa times mwaka husika ambao CAF ataweka renki zake. Kwa hiyo alama ambazo wanazo zitahesabiwa kwa mwaka husika wa renki. Kwa hiyo Tanzania nafasi mpaka sasa hivi bado ipo. Ili nafasi hii iendelee kuwepo kwa uhakika ni assurance ya Simba kwenda group stage, kwa sababu ukimaliza nafasi ya 4 kwenye group stage ya CAF kombe la shirikisho unakuwa na alama 0.5. Ukimaliza nafasi ya 3 unakuwa na alama 1.1.
Ndio. Ndio.
Ukimaliza nafasi ya pili na nafasi ya kwanza, maanake nyinyi mmeenda quarter final, ndo tafsiri yake.
Okay.
Quarter final mnapata alama 2. Alkadhalika mkifika semi final mnapata alama 3. Iko hivyo. Kwa hizo alama pia wata times ndo tunakuzidisha.
Ndio.
watazidisha,
Watazidisha kwa mwaka husika. Kwa hiyo mpinzani ni Libya, tujue tu mpinzani ni Libya na Kameruni wanayo, lakini hawatishi sana. Libya ndo wana timu mbili na Tanzania tuna Simba. Kwa hiyo kwa maslahi ya taifa kupeleka timu 4, Simba iende mbali.
Hizi mechi mbili zinazofuata za Simba hizi za playoff ni muhimu sana.
washinde.
Sana.
Sasa hapa tukiwaambia watu tuungane kama taifa watabisha. Watabata kibanga kwa Mbonde. Official Dicheta sasa kaomba kufungwa kwa mnyama wengi hatukutarajia, lakini ukifika ule muda wa mpira una matokeo matatu tunabaki kuwa kimya. All in all anasema kudharau mechi kumeiathiri Simba, kurudi shirikisho haikuwa malengo yao, bali haina jinsi. Hata Simba akikosa nyama anakula majani.
Kabisa.
Kauli ya kibabe sana hii.